Kwanza niseme mimi naitwa Khalid Abdallah Mohamed, ni mwenyekiti wa kamati ya vijana, timu za vijana za Tanzania na ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa TFF. In fact tumekuja kwa ajili ya mashindano ya vijana chini ya miaka 20, lakini lazima tujue kwamba sisi ni Watanzania na mambo tunayofanya mengi yote ni kwa ajili ya Watanzania. Sisi tukwenda Ngorongoro sio kwamba kutembea tu, kwanza tukwenda kwa ajili ya kiwanja. Unajua kuna masuala ya viwanja, viwanja vilivyokuwa vinatumika, kwa hiyo kule Ngorongoro kuna kiwanja, kwa hiyo tulipata fursa kwenda kukitumia kile kiwanja kule kwa ajili ya mazoezi yetu kulingana na muda ambao tutaki kufanya mazoezi. Lakini kwa bahati nzuri kama mnavyofahamu, Ngorongoro ni jina la timu yetu na Ngorongoro ndio tuko huku Ngorongoro, kwa maana nani Ngorongoro mbuga. Sasa tulipata nafasi ya kwenda kufanya mazoezi katika uwanja wa Ngorongoro, na bahati nzuri sisi kama vijana, kwa maana timu ya vijana, tukabahatika kwenda kukuta kuna katika kile kiwanja kuna shule pale ambayo wanasoma vijana wadogo. Kwa hiyo ilikuwa sio vibaya kushirikiana nao kwa huduma zao zilizotupa pale, na sisi kuonyesha imani yetu kwao, tukapatia mipira miwili kwa maana kuendeleza mpira katika nchi yetu.
Okay, kuna ratiba nyingine ya kufanya shughuli za kijamii wakati timu ikiwepo hapa?
In fact itategemea, manake kesho Mungu akijalia tuna mchezo muhimu. Kwa hiyo baada ya kucheza mchezo muhimu tutaangalia, kwa sababu tuna wenyeji wetu mkuu wa wilaya hapa Karatu, mkuu wa wilaya Ngorongoro wametaka sana na sisi tufanye mambo hayo mengine, lakini kama unaofahamu kubwa ambayo tulionalo ni mashindano ambayo Mungu akijalia kesho tuna mechi muhimu sana. Tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, Mungu akijalia, itabidi lazima tufanye mambo ya kijamii, kwa sababu mambo yanatuhusu. Moja, kuendeleza mpira na kucheza mpira, lazima tushiriki mambo ya kijamii, kwa sababu ni mambo ya faida ya nchi yetu. Kama mbuga ya Ngorongoro ikionekana na watu wengine, inaonekana kwamba na sisi ni wenzetu wale na wao ni wenzetu kabisa katika mambo ya kijamii. Huduma ya kiwanja kile cha kwao, wai tusishirikiane nao katika mambo mengine ambayo tunaona hakuna, hayatukosi chochote kushirikiana nayo.